Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti amesisitiza kuwa mrengo wa Azimio hauna haja na nusu mkate, ila wanataka Wakenya wapunguziwe gharama ya maisha. Alimsifia kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akisema wana imani naye anapoongoza mrengo wa upinzani kwenye mazungumzo ya maridhiano.
My party leader Kalonzo Musyoka, I want to thank you for the talks that is continuing at the national government. Sisi kama Azimio tunataka tu maisha iendezwe vizuri. Hakuna mtu ameitisha nusu mkate. Ruto is the president and the commander in chief of the republic.
Ndeti akiongeza upande wa upinzani una kazi ya kuipiga serikali msasa ili kuhakikisha inawatumikia Wakenya ipasavyo. Matamshi hayo yakiungwa mkono na naibu gavana Francis Mwangangi.
That nobody wants anybody's government. Si ni sawa? The Azimio, it has made it clear. Kenya Kwanza ime make it clear. Ile mambo yetu sisi wote hawa wananchi ni wetu. Ile mambo ya kuhusu wananchi wetu tukae chini tu tuongee.
We have Kenya Kwanza government and we are everybody has accepted in Kenya. Hakuna mtu akona shida na hiyo. But we want also Kenya Kwanza, mheshimiwa mwenzangu, rafiki yangu Kawaya and the team. We are not saying tuongee kukuwe na nusu mkate, hapana. Tunasema tuzungumze, tujue hali ya maisha itakuja chini namna gani kwa hawa raia. Na hakuna mtu anasema anataka kuingia kwa serikali.
Naye waziri wa mambo ya kigeni Daktari Alfred Mutua akisifia hatua ya Rais William Ruto ya kujitolea kupigana na ufisadi. Waziri huyo akisema serikali ya Kenya Kwanza haina nafasi kwa wafisadi kwa sababu wanatatiza uchumi wa nchi.
Rais wetu William Ruto amesema hataki ufisadi katika nchi yetu ya Kenya. Hatuna hela za kutosha, tuna mikopo mingi ya kulipa, watu wanatozwa ushuru mwingi, hatuna pesa za kutosha. Na akaambia wafisadi ya kwamba wana mambo mangapi? Wana mambo matatu. Na mimi nataka kumsaidia rais wetu kusema kwa haya mambo matatu mimi nitakusaidia. Wale wafisadi wanaotaka kuhama, mimi nitawasaidia wapate passport na visa ni upesi wahame, kwa sababu rais wetu hataki mchezo.
Anthony Muthiani, Undugu TV.